Nimejua maana ya mke.
Umejua maana ya mke.
Hii baridi jamani bana, tamaliza.
Baridi.
Baridi bana, miezi 6. Si mchezo.
Catherine, unasemaje maneno ya mwisho tukimalizia?
Yes.
Ungependa kumwambia Bwana John nini?
Nitamwambia aoe na atunze mke vizuri kama mke, asimtupe kama malaya.
Kai wa hey. Haya, Njoroge,
Nasikia.
maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Catherine tafadhali.
Mwambie nampenda sana.
Mwambie tu anakusikiza.
Kazi mimi nakupenda sana. Na wewe ndio mama wa watoto wangu. Na nakupenda sana. Ni shetani aliingia, sijui aliingia wapi, nikaanza kukutusi. Naomba tafadhali unisamehe. Mwanaume alikosea, anaomba msamaha na anasamehewa. Tafadhali nikupatia muda, enda ufikirie. Hii miaka tuko nayo sio mambo ya kuanza kutafuta bibi wengine ama wanaume wengine. Hii ni wakati wa kulea watoto, watoto wetu wakuje waone guka na shosho wao sisi sasa. Kwa hivyo tuko na time ya kutengeneza. Naomba uwe na nafasi ya kunisamehe. Hiyo ni ombi langu.
Okay.
Na kuombea Mungu akubariki sana na kupenda sana. I love you like more than avocado.
Radio Jambo Patanisho
Mi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Halo Bwana Njoroge.
Habari asubuhi.
Salama sana ndugu. Mbona unakawia kushika simu ndugu yangu bana?
Yangu imeanguka chini ya kiti ya gari. Nasikia inalia, inalia, kuna jipu iko wapi?
Haya, usijali, nimekusamehe, usijali.
Aya, asante Bwana Gidi.
Sasa hebu nieleze ndugu, nini imetokea kwa hii ndoa yako?
Tumekaa na bibi yangu anaitwa Catherine, nampenda sana, anaitwa Catherine Wanjiku. Tumekaa na yeye miaka 19 mpaka 20 hapo.
19 years.
Yes, tuko na watoto wawili. Mkubwa ako na 18, mdogo ako na 15. Na si watoto wakuja naye, hao ni watoto nimezaa mimi mwenyewe ya. Kwa hivyo tumekuwa na yeye miaka yote. Na tumekaa vizuri sana. Isipokuwa kumekuja siku chache hivi tukaanza kukosana. Heshima ikakosa. Akasema na mtusi. Sasa akakasirika. Siku moja akaenda. Ameenda kwa dada yake. Yes.
Na alienda lini?
Sasa hii anakuwa na 6 months now.
6 months.
Yes.
Okay. Na anasema eti umeanza kumkosea heshima na unamtusi.
Anasema hivyo tuna mtusi na akasema arudi na arudi. Sasa mimi naomba arudi.
Na ni kweli umeanza kumkosea heshima na umekuwa ukimtusi?
Hiyo inaweza kuwa ni ukweli sometimes. Unajua sasa mkiongea hivi mwenda mkakosana, mkakosana heshima kidogo.
Unamrushia maneno yako.
Hiyo nimekubali hiyo na nimeomba msamaha.
Na unataka kuomba msamaha.
Ndio hiyo.
Okay. Na una miaka mingapi ndugu?
Mimi niko na miaka 41.
41, Na mke wako?
She's 39.
39.
Yes.
We, ukiwa 41 na uko na mtoto wa miaka 18, inamaanisha ulizalishwa ukiwa na miaka ngapi?
23.
Oh, 23.
Yes.
Around 22 years, yeah.
Ulianza mapema eh?
Ni wale waliwanga mapema wale.
Anaitwa Ali Bad.
Kula mapema sio ukorofi. Namna hiyo.
Ni sawa, ni sawa Njoroge, tunaelewa, ni sawa. Okay.
Yes.
Kwa hivyo ungependa tumpigie simu ili muweze kusikizana, mwelewane, arudi kwa ndoa yake.
Ningeomba arudi tumalize kulea watoto. Watoto tunauza karibuni hivi karibuni bwana. Watoto wakubwa, wasichana wawili wakubwa. Na alafu mambo ya dowry, nimwambia tukimaliza shule tunaenda kwao. Hiyo lazima atasema hiyo najua.
Kwani
Nimepanga kupeleka dowry next year mwezi wa 4.
Ndugu yangu hujalipa mahari na mna watoto wa miaka 18?
Nishaenda sikatai. Lakini lazima nimalizie hiyo.
Okay.
Yes.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo tumtafute Bi Wanjiku tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Okay, asante sana Gidi.
Usikate simu na usitupe simu chini ya kiti tena, eh?
Haya, asante.
Shikilia hapo kidogo tunamtafuta mke wako.
Hello.
Hello Catherine.
Eh,
Habari asubuhi.
nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa anasema alikukosea sana na ameomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha. Anaitwa Bwana Njoroge, John Njoroge. Si unamjua?
Oh,
Hata yuko hapa kwa line. We, Njoro.
Yes sir.
Hebu ongea na mke wako ndugu yangu, naombe msamaha.
Hello.
nasikia.
Hello Catherine, habari?
Nzuri.
Naomba msamaha, najua nilikukosea. Kwa hiyo
Msamaha uliomba kitambo na nikakusamehe.
sasa naomba urudi tuweze kulea watoto pamoja.
Kusamehea nilikusamehea, lakini kurudi sitarudi.
Gai.
Naomba msamaha tafadhali, najua nilikukosea sana.
Nilikusamehea kitambo.
Sasa unasema utarudi lini?
Eh?
Unasema utarudi lini?
Nimekwambia sitarudi.
Gai, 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 gai.
Fanya nini sasa?
Oe.
Hey. Hey. Woi.
Tafadhali nisamehe. Mtu husamehea mtu.
Nilikusamehea sisi, nilikuambia kitambo nimekusamehea.
Sasa nataka nilee watoto peke yangu.
Watoto nimelea. Tumelea watoto. Sikukuacha wakati walikuwa wadogo.
Nilikuwa nataka urudi tumalizie kulea watoto.
Kurudi sirudi.
We, Catherine.
Eh?
Kwani mzee alikukosea sana?
Alinikosea sana.
Kwa sababu yeye ametuambia ilikuwa ni mambo ya matusi na pia ni kama alianza kukosea heshima. Sijui kama kuna mahari hajalipa.
Na mahari.
Hiyo mahari nayo ilikuwa ni tofauti. Kwa hivyo Catherine, hao ndio mambo ambayo ilikufanya uondoke pale.
Mali gani?
Anasema sijui alikuwa anapanga kwenda kulipa mahari sijui nyingine tena. Sijui kama ni kweli.
Hai, mimi sijui mambo kama hiyo.
Lakini kile ambacho ilifanya utoke ni madharau, kukosea heshima na kukutusi. Ilikuwa imekuchosha. Lakini Catherine, si naona mmekaa kwa ndoa kwa muda mrefu sana, miaka 19. Unajua ndoa za siku hizi hakuna ile siku hizi unasikia watu wanakosana hata baada ya miaka 3, 5. Imagine nyinyi mmelea watoto mpaka wamefika miaka 18. Unajua mmejaribu sana. Hauoni kama mnaweza zungumza, mrekebishe haya mambo na muweze kurudiana?
Haya yote nimefanya. Tumekaa chini tukaongea. Kapigia sister yako ako mtoto yule mzee kuniliko akamuongeleshea. Akampea muda mtoto afanye mtihani kama hatakuwa ameacha kunitusi. Lakini alishindwa. Sasa mimi nifanye nini?
Na hii mambo ya matusi alianza lini? Kwa sababu kama mmekaa alianza kitambo.
Alianza kitambo.
Kitambo kama miaka kama ngapi iliyopita?
Tangu nioleke huko kwake.
Oh, tangu oleka. Kwa hivyo imekuwa ni mazoea, ni matusi tu.
Nimekuzoea.
We, Manjoro.
Yes sir.
Mbona matusi jamani kwa ndoa? Na mke wako anaonekana mke muungwana, amevumilia, mmelea watoto wawili hadi wamefikisha miaka 18, 15.
Nimekuwa yule mdomo utaweza.
Ni nini?
Sio sikatai. I'm guilty of that.
Ongea kwa sauti. Ha?
I've been doing that.
Eti?
Nimekuwa nikifanya hivyo lakini naomba msamaha. Nimeona sikuwa najua namkosea.
Lakini wewe ulikuwa unadhani ni kawaida tu unamtusi, wewe umbwa kuja hapa, kitu kama hiyo. Ha?
Na sio kila saa matusi. Watu tunaongea wakati tulikuwa tuna furaha siku zingine.
Unajua wewe labda unadhani ni mazoea na kumbe
Hapana, tulikuwa siku zingine tunafurahi sana, tunakaa maisha mazuri. Ni vile tu ilikuwa teresa siku few days, very few days, eh.
Haiwezi kuwa very few days.
Siku chache, siku chache tu.
Vile Catherine anazungumza haiwezi kuwa very few days. Anazungumza ni kama amechoshwa. Na amevumilia sana.
Naomba nisamehe tu tafadhali. Nipatie last chance.
Unataka kupatia last chance.
Yes.
Sasa Catherine.
Sababu watoto wangu wanateseka sana. Wananiuliza kwa nini siendei mom nini, watoto wazima wanajua kila kitu. So na shida itakaaje hivi?
Oh, wanakuuliza ni kwa nini uendei mama. Catherine. Hauoni kama waweza labda kumpatia huyu ndugu last chance kwa sababu ya vile mmekaa kwa ndoa kwa muda mrefu na pia watoto ambao mmelea pale, na labda uchunguze kama anaweza jirekebisha, badilisha tabia, mpatie ile last chance ile ya kumalizia maisha, kwa sababu mshafika miaka, wewe najua una miaka 39, yeye amefika 40. Unajua huu ni mwaka wa kwanza kuangalia mambo ya retirement na mambo kama hayo.
Yenye nimempea imenitosha.
Kwa hivyo msimamo wako wa mwisho ni?
Eh?
Msimamo wako wa mwisho ni gani?
Aoe, mimi siwezi kaa na yeye tena.
Ushaendelea na maisha yako. Usha move on. Umepata bwana mwingine? Kwa hivyo unaambia John,
Naona wote kama ni kama yeye.
Unaona wote ni kama yeye. Wa? Sasa itakuwaje? Bwana John?
Yes sir.
Umesikia mke wako vile anasema?
Nimesikia, lakini mimi naweza mpatia muda. Naweza mpatia muda. Naweza abadilike, abadilishe mawazo. Sababu mimi najua ananipenda. Wakati huo bado ako na hasira, sijui kama alikuwa na hasira sana. Anyway, naweza mpatia yeye muda. Mimi sina haraka ya kuoa, mimi sina mpango ya kuoa, hata sina plan. I can do. Nitavumilia, nitapatia yeye muda. Sababu nimejaribu chini, nimeenda na wazee wa kanisa, nimeenda na wazee wa na my mom na mama mwingine, tumeshaenda kwake tukaongea na yeye na ikashindikana. Sasa ile nitafanya, nitampatia muda. Lakini between now and that time, nitapanga venye nitaenda kuona wazazi wake tuongee. Mbele ya wazazi sasa.
Lakini
Watoto wangu wananiulizanga stori zake sana.
Lakini kumbuka uamuzi ni wake, yeye ndiye ataamua, na ikiwa sasa hivi bado ameshikilia kwamba hataki mambo yako, wewe pia itabidi uheshimu msimamo wake hadi atakapoamua yeye mwenyewe kwamba amelegeza kamba.
Yeah.
Lakini naelewa kile ambacho mnapitia, na mimi pia naelewa Catherine, kwa sababu hata mimi Bwana Njoroge huwezi nitukana kwa miaka 19 alafu navumilia tu. Siku moja hata mimi nitakutukana moja kubwa alafu naenda zetu. Kwa hivyo wewe pia jiangazie sana. Wewe ni mzee sasa, uko karibu kuanza kupata wajukuu. Kwa hivyo mambo ya matusi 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 kwa mke wako, tafadhali komesha Bwana Njoroge. Tafadhali.
Nimejua mengi hiyo muda wa mwezi 6. Nimejifunza mengi sana. Nimeona maana, nimejua maana ya mke.
Umejua maana ya mke.
Ni baridi jamani, bana nitamaliza.
Baridi.
Baridi bwana, miezi 6. Si mchezo.
Catherine.
Yes.
Unasemaje maneno ya mwisho tukimalizia? Ungependa kumwambia Bwana John nini?
Nitamwambia aoe. Na atuze mke vizuri kama mke, asimtuze kama malaya.
Kai wa hey. Haya, Njoroge.
Nasikia.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Catherine tafadhali.
Mwambie nampenda sana.
Mwambie tu anakusikiza.
Catherine, mimi nakupenda sana. Na wewe ndio mama wa watoto wangu. Na nakupenda sana. Ni shetani aliingia, sijui aliingia wapi, nikaanza kukutusi. Naomba tafadhali unisamehe. Mwanaume ulikosea, anaomba msamaha na anasamehewa. Tafadhali nikupatia muda, nenda ufikirie. Hii miaka tuko nayo sio mambo ya kuweza kutafuta bibi wengine ama wanaume wengine. Hii ni wakati wa kulea watoto, watoto wetu wakuje waone guka na shosho wao sisi sasa.
Kwa hivyo tuko na time ya kutengeneza. Naomba uwe na nafasi ya kunisamehe. Hiyo ni ombi langu.
Okay.
Na kuombea Mungu akubariki sana na kupenda sana. I love you like more than avocado. Hata unajua mimi napenda avocado sana. Hata unajua I love you more than that. I need you in my life. Nakupenda sana. Tumetoka mbali sana. Tumefanya vibarua mingi. Tumeng'ang'ana sana katika hii maisha. Wacha kupatia na shetani nafasi. Let's move on. Nisamehe. Hata mimi ushanifanyia mengi, nikakusamea. Tafadhali nisamehe. Fikiria hilo. Nimekupatia muda hata kama 2 years, 3 years, I'll be waiting.
Wow.
Asante sana. I love you so much. Bye.
Okay. Catherine. Fikiria hiyo maneno. John amekulilia sana na amefungua roho yake yote na bado anakupenda. Kwa hivyo fikiria tafadhali, eh? Lakini nashukuru sana kwamba umeweza kuongea na Radio Jambo Patanisho. Na mimi nawaombea, ikiwa ilipangwa kwamba muwe pamoja hadi kifo, itafanyika, mtarudiana na mtaendelea na maisha. Mimi nawaombea tafadhali, kama inawezekana mrudiane.
Amen. Amen.
Nawaombea.
Asante sana.
Kwa hivyo Catherine, fikiria sana tafadhali, eh? Okay, nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo na Bwana Njoroge.
Yes, sir.
Usijali, hadi mambo ya maisha, na mimi nakuombea kila laheri.
Yep.
Mambo itakuwa shwari, eh?
Mimi niko salama na mabinti zangu. Tunaendelea kufight na hii life. Tunang'ang'ana, tunamuombea kila siku. Kila siku tunapiga magoti, tunaombea Mungu mfungue macho. Kuna kitu inamfunga macho. Afunguke macho. Sababu hiyo miaka si kidogo.
Usijali.
Angeenda kitambo.
Usijali.
Sasa yenyewe mimi nimekubali makosa yangu, sikatai. Hiyo yote anasema ni ukweli. Lakini naomba msamaha ile ya mwisho kabisa. Nashukuru sana. Asante.
Asante sana Bwana Njoroge, asante sana na uwe na siku njema na pole sana kwa hayo masaibu yako, eh?
Yes. Haya, asante.
Asanteni sana Catherine, asante sana kwa sana ndio jambo, eh? Okay. Kwa mengi zaidi nitakuwa nafungua laini za simu ili tuweze kutoa hisia zetu. Hiyo patanisho kati ya John wa Avocado na Bi Catherine. Bwana John amenifurahisha sana. Ni mtu ambaye angependa sana familia yake iweze kurejea kama vile ilivyokuwa. Kwa hivyo tunaombea.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.
Radio Jambo Patanisho
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits.
Rasmi kitengo cha patanisho. Naona Anthony amenipatia namba yake hapa, kwa hivyo ningependa kumpigia simu ili tuweze kusikia masaibu yake na tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo kitengo cha patanisho, kwa sababu patanisho ni wakati ambapo tunaleta wawili ambao wamekosana wasikizane, waelewane. Ikiwa walikuwa wametengana, pia huwa tunawashawishi waweze kurudiana. Kwa hivyo naomba Bwana Anthony uweze kushika simu yetu ili tusikie mambo yako pale.
Hello.
Hello Bwana Anthony, habari gani?
Nzuri kabisa.
Nimepata ujumbe kwamba umekosana na mke wako.
We ni Gidi na Ghost asubuhi.
Yes.
Ni Gidi na Ghost asubuhi hapa.
Ndio hiyo sasa dadi.
Unatembea ama umesimama?
Ninatembea sasa, wacha nimesimama dadi.
Nataka usimame utulie ili tuongee vizuri, eh?
Sawa dadi.
Ulikosana na mke wako lini?
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 Julai mwaka huu.
Julai.
Mwaka huu.
Mlikosania nini?
Makosa mahali ilitokea. Mimi nilikuwa mahali kwa kikao, mahali wazee wanakula hii viti yao hii. Alafu kuna mrembo alikuwa hapo. Sasa mimi nilikuwa na motorbike. Saa zingine mrembo anaweza niambie kuja nikutume mahali. Namubeba nampeleka mahali kama town Kitale. Kurudi, nikisharudi mke wangu amekuwa tu tofauti kwa nyumba, anaanza kuanza kusema unabeba bebanga hii mama kwa pikipiki ya nini, ni kumaanisha mko na uhusiano. Na mimi nikafuatilia nikasema, mama, mimi sijaifanya kitu kama na kweli huyu mama mimi sijai kuwa naye. Akasisitiza mpaka tukarudi tukakosana kabisa. Akaniambia mimi ando nataka uishiko maisha yako kivyako, mimi nani ishiko maisha yangu kivyangu.
Na mimi nikarudi nikamwambia mama, haitawezekana. Tukifanya hivyo tutakuwa tunaumiza watoto, hatutakuwa tunajiumiza sisi. Tukakubaliana hivyo. Tukazungumza, tukaendelea kuzungumza naye. Baada ya yeye kukaa kando, mimi naye nikakaa kando. Mimi nimekuwa nikimfuatilia mara kwa mara nikimwambia mama, rudi tuishi mahali pamoja, rudi tuishi mahali pamoja. Hii mambo ya kutengana tukikaa kando haisaidii. Sasa yeye akaniambia subiri tu, mimi mwenyewe nitakutafuta. Na mimi naona kwa hii muda hata akiniambia nisubiri, kweli ni mimi ndio naumia.
Okay, kwa hivyo mlianza kukaa kando lini?
Na tangu tu mwezi, tuseme mwezi wa 7 tu huo.
Oh, kutoka mwezi wa 7.
Kuanzia mwezi wa 7 mpaka saa hizi, lakini mimi mara mingi mimi huwa naenda nikimtembelea, nikimsungukia, nikimwambia mama, rudi tukae mahali pamoja.
Lakini okay.
Anasema tu mimi sina shida. Mimi sina, sasa akisema tu mimi sina shida, baadaye ukirudi tena umuongeleshe, ako tofauti tena, anaongea tofauti.
Haya, nimekuelewa. Una miaka mingapi Bwana Anthony?
Miaka 34.
34. Na huyu mke wako?
Yako 27.
27. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka huu ni mwaka wa 6 sasa.
6 years. Mna watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo yeye amehama kwingine na hao watoto watatu.
Hajaoleka lakini ako kando na hao watoto.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa napenda arudi tu tukae tu chini mahali pamoja, tuzungumuze, tuelewane tu kama watu wazima, turudiane, ndoa yetu iendelee, maisha yetu iende safi.
Ni sawa ndugu Anthony, na ndio maana umeileta patanisho ili tuweze kusaidia uweze kurudia na mke wako. Na hujanipatia jina la mke wako, anaitwaje?
Anaitwa Nancy Nekesa Manyonge.
Okay. Nancy. Kwa hivyo nitamwita tu Nancy, eh?
Muite Nancy.
Kwa hivyo wewe unatupatia hakikisho kwamba haukuwa na uhusiano wowote na huyu mrembo ambao umekuwa ukimbeba beba.
Si kuwa na uhusiano ni baada sasa vile alijulia hapo. Yeah? Ndio mimi nikarudi nikachukua tu tena mwingine tu jirani tu hapo rafiki yake. Sasa hiyo ndiye namuuma kabisa vile nilichukua huyo mwanamke mwingine, cause mimi nilikuwa naumia mambo na kuvua manguo nini, nikitoka kazi nimechoka, hakuna mtu wa kunipigia hata chakula.
Oh, kwa hivyo ulichukua mwanamke jirani ukaanza kuishi na yeye.
Nikaishi na yeye, lakini wakati yeye aligundua hiyo kitu, na mimi nikaambia huyu mwanamke, huyu ni mke wangu, siwezi ashumu mke wangu. Hata kama tulienda tukaandikishana mahali, lakini siwezi ashumu mke wangu. Mimi narudi niishi na mke wangu. Hii nyumba ni ya mke wangu, boma ni ya mwanamke wangu.
Kwa hivyo ngoja kidogo.
Sasa wewe ni rafiki yangu tu.
Ngoja kidogo. Anthony, kwa hivyo tunapozungumza hivi bado uko na huyu jirani ama
Yes. Niliwacha.
uliachana naye?
Niliachana naye na nikamwambia mimi niko na familia yangu, mimi naishi na familia yangu.
Hey, unajua Anthony unatukanganya hapa. Kwa hivyo huyu mwanamke jirani ulimpata baada ya wewe na mke wako kukubaliana kwamba mtengane kidogo.
Hivyo hapo sasa.
Na unasema ilikuwa kusaidia kufua na
Na mambo tuna chakula.
Hey. Hey. Mambo tu na chakula.
Ndio hiyo sasa.
Anyway, naelewa Mluya hawezi lala njaa. Shida.
Yaani unaweza toka kazi ulale njaa Gidi kweli? We Gidi.
Niambie bwana Anthony. Hiyo ni kitu inajulikana. Mluya hawezi lala njaa hata kama mke ameamua kukaa kando.
Si rahisi, si rahisi. Ukipata Mluya yule analala njaa, chungana na huyu Mluya sana.
Anthony, shikilia kidogo. Shikilia kidogo nipigie Nancy, eh? Usikate simu tafadhali.
Haya.
Hey.
Yaani mmekubaliana na mke wako mkae kando kidogo, msuluhishe mambo yenu, lakini Anthony anasema hawezi lala njaa.
Yes. Yeah. Sasa ametoka kuendesha pikipiki atalala.
Akaleta jirani aishi naye pale.
Yes.
Mke wake akasikia. Hey, hii itakuwa kesi, wacha nimpigie mke wake. Tunajaribu kupatanisha bwana Anthony ambaye ametutolea ama ametupatia malilio yake pale. Alikosana na mke wake ni kwa sababu mke wake anamshukushuku na wanadada ambao anabeba pale. Ni jamaa wa boda, sine? Boda boda, eh?
Yes.
Kwa hivyo imeleta shida pale, wakaamua kutengana na mke wake kwa muda. Lakini katika huo muda jamaa anasema alichukua jirani akaanza kuishi naye pale. Anasema ilikuwa tu mambo tu ya chakula, kwa sababu anasema angeweza kukaa pale bila kula, na pia Bila kushughulikiwa mahitaji yake ya kufua na mambo mengine pale. Mke wake kusikia ikaleta shida hata zaidi. Amekuwa akimbembeleza arudi, lakini mke wake amekataa pale. Kwa hivyo angependa tumsaidie ili mke aweze kurudi, msikilizaji. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bi Nancy nisikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Alafu pia kwa haraka haraka ningependa kumtambua mshindi wa jana wa shilingi 10,000 katika mpango wa Lipa Bill, ambapo huwa tunapeana shilingi 10,000 kila siku ikiwa utatuandikia kile ambacho ungependa kununua ama kulipia pale. Inaweza kuwa labda ni tokens za stima unahitaji, unaandika neno tokens na unatuma kwa nambari ya 40726 ili upate hiyo shilingi 10,000. Chochote ambacho unahitaji asubuhi ya leo, andika na utume kwa hiyo nambari ya 40726, na sisi tutakagua na baadaye tutakupatia shilingi 10,000. Inaweza kuwa ni nauli, inaweza kuwa ni microwave, inaweza kuwa ni kitanda, inaweza kuwa ni godoro. Chochote ambacho unahitaji andika na utume kwa hiyo nambari ya 40726. Hapo unatuma SMS yako na iwe ni neno moja tu, sio maneno mengi, na uende ukapata hiyo shilingi 10,000. Kwa hivyo mshindi wa jana anajulikana kama Chepkorir Winnie Towet. Chepkorir Winnie Towet au ndio majina ambayo ilitokea wakati ulitumiwa M-Pesa pale. Na unajua alituma neno gani?
Lipi?
Inaonekana ni mkulima, aliandika mbolea, fertilizer.
Fertilizer. Hiyo ni sawa.
Na wengi pia nimeona wanatuma hii mbolea sana, na huenda labda ni msimu wa mbolea.
Ni msimu. Yes.
Kwa hivyo aliandika neno mbolea na akatuma kwa hiyo nambari ya 40726 na yeye ndio mshindi wa shilingi 10,000. Kwa hivyo pongezi sana Chepkorir Winnie Towet. Aliandika neno mbolea na alituma kwa hiyo nambari ya 40726 na yeye ndiye alibahatika kupata shilingi 10,000. Kwa hivyo wewe pia kama ni mbolea unahitaji, andika na utume kwa hiyo nambari ya 40726 ili upate hiyo shilingi 10,000. Haya, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa tumpate
Please enter your complete PIN number.
Binansi.
Binansi, tusikie anasemaje na tuone kama atapatana na Anthony. Na hope Anthony hajatupiga chenga kwa sababu yeye anasema hakuwa na uhusiano na
The number you have called is currently busy. Please try again later.
Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Eish.
Airtel, jambo. Laini zote zinatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the
Sasa hii inakuwaje jamani? Mambo inakuwa ngumu hapa. Sasa baadaye ni baada ya muda gani? Ya watu pia wanafaa kusema jaribu tena baada ya dakika 10 ama dakika 2. Sasa wakisema baadaye inaweza kuwa labda ni kesho ama baada ya Christmas jamani. Wacha nijaribu tena kumpata.
Please enter your complete PIN number.
Sijui kama huenda Nancy anasikiza anataka kuongea na huyu jamaa ama nini. Najaribu kumpata Bi Nancy msikilizaji ili tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kupatana na huyu ndugu. Na naomba Nancy, okay. Kama inaingia. Tulia kidogo. Halo Nancy.
Hello.
Habari asubuhi Nancy.
Nzuri sana.
Umeamka vizuri eh? Naomba punguza sauti ya redio hapo nyuma. Ama uzime tafadhali.
Nimetoka nje.
Toka nje mbali tafadhali ili tukupate vizuri. Unanipata Nancy?
Nakupata.
Sasa Nancy, kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Akituambia mulikosana kidogo. Na ametuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha, lakini tunashuku kwamba labda hajatuambia ukweli wa mambo. Hebu tuambie nini ilitokea Nancy?
Gidi, tumeishi naye 5 years. Na huwa tunasumbuana naye sana.
Mnasumbuana miaka 5,
Miaka 5 kwa ndoa, lakini huwa hatujaishi na amani tukasettle, huwa tunasumbuana tu. Sasa ni harakati ya kuvumilia tu maisha. Sasa ikafika wakati nikampata na mwanamke fulani. Na hiyo tabia si mwanzo, huwa ana hiyo tabia ya kupenda wanawake sana.
Ni muhanyaji
kabisa. Na ni mjanja pia.
Wanyaji wote ni wajanja by the way. Mwanyaji mjanja.
Sasa we Ghost.
Yeah.
Ghost anacheka nini?
We Ghost tulia kidogo. Endelea Nancy.
Sasa Gidi tukakosana na yeye. Sasa harakati tulikosana na yeye, kumbe alikuwa kuna rafiki yangu. Unajua rafiki vile wewe na Ghost na Gidi na Ghost hapo. Si nyinyi ni marafiki?
Kweli, sisi ni marafiki.
Akachukua sasa wakati tulikosana immediately tu hivi na akachukua huyo rafiki yangu.
Your best friend.
Best friend, tunashare everything.
Walala walala walala.
Akachukua. Sasa huyo ndio mwanamke anasema ati alikuwa anamvulia manguo, anampikia, huyu ni rafiki yangu, kiguu na njia. Sasa hiyo kitu ikaniuma sana, nikasema kama hakuna kitu yenye naweza uma kama rafiki. Na yeye sasa kama aliona hivyo akataka, kumbe alikuwa anapenda huyo rafiki yangu, walikuwa wanaendeleanga, lakini mimi sikuwa najua. Sasa akakuja akaiweka wazi.
Oh, amekuwa akinyemelea kando kando. Na ndio maana ikawa rahisi wakati uliondoka na akaiwacha sasa ikue wazi.
Kabisa. Alafu sasa kumalizia nani Gidi. Tukaenda mpaka kwa mzee wa mtaa. Tukaitwa kwa mzee wa mtaa. Wakati tulifika huko, unajua aibu yenye alinipea. Akasema Eva ndio mke wangu.
Haya, haya, haya.
Wakamuuliza kati ya Nancy na Eva nani ni mke wako? Akasema mbele ya mzee wa mtaa, akasema Nancy ndio mke wangu, mpaka hata karatasi tuliandikishana chini iko kwa mzee wa mtaa. Sasa mimi nafatana na yeye nini tena? Na uamuzi alishatoa nikaridhika.
Walala walala walala. We Anthony,
Yes sir.
si ulishaambia hata mzee wa mtaa ati Eva ndio mke wako, unatafutia Nancy nini?
Gidi ni hivyo, lakini nimeleta patanisho ili yani niombe msamaha, anisamee kweli mbele huo ni mke wangu, na huwa namwambia mara kwa mara yeye ni mke wangu, hata kama nilifanya hivyo, lakini naomba msamaha.
Na Eva na Eva na Eva.
Nilifanya hiyo kitu kwa hasira na nilifanya kwa kuchanganyikiwa.
Hasira ya nini? Hasira ya chakula.
Hata si chakula Gidi, mambo tuna makosa vile tulikosana na yeye, lakini
Hebu
Sasa yeye alikuwa na
Nancy ni mke, hata kama nilifanya hivyo Gidi.
onge Anthony, ongea na mke wako.
Nancy,
sema.
Nancy,
Sema.
nasema hivi, hiyo makosa ndiyo ilitokea mama, na nimeyaleta kwa meza mara kwa mara nikikwambia ndio nilifanya hivyo ili baadaye nilikuja nikaregret baadaye mama, nikaona kweli nilifanya makosa, na nimekuomba msamaha mara kwa mara nikikwambia turudi tuishi tu mahali pamoja vile tulikuanga, tulee watoto wetu. Hiyo kitu hata tukifanya hivyo hatujiumizi sisi, tunaumiza watoto.
Wewe sawa, ni hivyo, sijawahi sijakataa. Sasa penye imefika walinitusi wakasema mwanamke mjinga, sijui kuoga, sijui kuvaa, mwanamke maskini ajui hata kushuka nywele, sijui nini, mwanamke mlevi. Ulipata wa mapastors ukapata kila kitu. Wewe songa mbele na maisha yako, wachana na mimi na maisha yangu ya umaskini.
Nancy, usiongee kwa hasira, cause mimi najua nilikukosea mama, lakini msamaha upo. Ndio maana ya mimi kutuma patanisho, nilijaribu, yani najaribu watulete mahali pamoja, tusikae mbali mbali.
Msamaha
Kweli mbele ya Mungu, Nancy, nakuomba msamaha please, please, please.
uliagiri ukaweka sign, uliweka sign, alafu unachukua rafiki yangu.
Ni sawa, ni hivyo.
Endelea na maisha yako ndugu.
Ni sawa, ni hivyo, sijakataa Nancy.
Wewe ishi na Eva, tulitaka mwanamke mwenye ako na ghorofa, endelea na yeye.
Sasa Nancy,
Okay, Nancy, tunaomba usitumie lugha chafu kwa sababu unasikizwa na familia, eh? Tafadhali, eh? Unapo
Sasa achana na mimi, maisha yeye asonge mbele na maisha yake juu alienda mpaka kwa tuliagiri chini, tuliandikishana. Yeye akaamua huyo ndio bibi yake na maisha isonge mbele, na mimi naye nikasema huwezi lazimisha mtu juu si mtoto mdogo ametoa uamuzi kama hiyo na hajalazimishwa, amesema kwa hiari.
Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba hautaki kurudiana na bwana Anthony.
Sasa sina wacha niache niishi juu ilinitosha vile aliamua.
Vile aliamua ilikutosha, eh? Okay, bwana Anthony.
Gidi, yeye aliniambia nimpatie muda fulani, na mimi nikamwambia kweli hata kama nikunipa muda huu mwaka ndio unaenda ukiisha.
Yeah, sema.
Mimi nilikuwa nimemweleza nipatie, anipe tu mwezi wa 11 huu niunde maneno mimi mwenyewe, cause mimi mwenyewe ndio nilileta hii shida. Mimi mwenyewe niunde maneno na nimalize, alafu niende nimtafute nimwambie Nancy, mimi nimefika hivi na hivi na hivi na hivi, alafu tuongee mimi na yeye.
Hii maneno unasema unaunda, uliunda nini?
Kuna maneno mimi mwenyewe nikaa tu chini, hayo ni maneno yangu mimi na yeye tuongee, tuelewane.
Ni mambo gani? Maneno gani? Sijakuelewa hapo.
Si mambo na uhusiano, kurudi pamoja. Mimi mwenyewe nimuongeleshe tu polepole, tuishi maisha yetu.
Kwa hivyo Kwa hivyo unataka baada hapa unataka baada hapa muongee ili muone kama mtaweza kurudiana.
Ni hivyo, ni hivyo.
Okay, Nancy unasemaje hapo?
Mimi sina time tena.
Hauna time.
Acha niishi juu alinidhalalisha kiasi cha kutosha.
Alikudenounce mbele ya umati.
Mbele ya umati, alafu tena mwenye anachukua ni rafiki yangu.
Ni rafiki yake.
We imagine mtu rafiki inakuma kiasi gani, alafu anasema kwa ujasiri Eva ndio mke wangu.
Na akasaini.
Silitosha.
Hiyo inauma na akasaini karatasi.
Iko mpaka kwa mzee wa mtaa hata sasa hivi iko huko.
Anthony. Anthony.
Oya.
Anthony, hapo ulikosea sana. Yaani mpaka unajua mpaka unajua ni kama kula kiapo, unanua mikono juu mbele ya mzee wa mtaa. Unasema mimi Kwanza hebu nipatie majina yako yote.
Nilifanya Gidi.
Unaitwa Anthony.
Gidi, tafadhali Gidi. Hiyo kitu nilifanya kwa kuchanganyikiwa. Nilifanya kwa kuchanganyikiwa na mahasira.
Unachanganyikiwa namna gani na mke wako yuko hapo na huyo Eva ni rafiki wake wa dhati. Best friend. Unasema umechanganyikiwa. Na inaonekana umekuwa ukinyemelea huyu best friend kwa muda. Kwa sababu hakuna best friend ambaye anaweza kubali tu siku moja ameingia na box hivyo. Lazima ikue wakati mlikuwa anakuja pale nyumbani, kumbe huyu best friend unanyemelea.
Ni ukweli.
Bwana Anthony, ulifanya makosa sana. Ulifanya makosa. Hata nashinda vile nikusaidie. Anthony.
Oyo.
Hey. Hey.
Gosh.
Hey. Eh? Anthony. Alafu unasema ati ulichukua tu Eva ati kwa mambo ya chakula tu, mambo ya chakula. Anthony.
Chakula mpaka kwa mkasa asainishe. Chakula mpaka kwa mzee wa mtaa.
Hey. Hii kesi sasa imekuwa ngumu, mimi sijui nitasaidia namna gani. Kwa hivyo Yes Anthony, Niambie.
Gidi. Gidi. We Gidi.
Niambie.
Hiyo kitu si ati nilichukua huyo rafiki yake ati kwa sababu sikulangi. Kweli hakuna vile ningeweza kukaa peke yangu na ili hali naenda kazi nikirudi ndafanya hiyo shughuli saa ngapi, ndavua manguo saa ngapi?
Lakini kwani
Ni sawa tu uliamua sikoje hivyo.
Hata kama wewe ni Gidi, hata kama ni wewe, you are a man. Wewe ni mwanaume Gidi.
Ona Gidi.
Bali nikuambia wewe ni mwanaume.
Na kwa nini hakuona Gidi? Kwa nini hakuona wanawake wengine aende aone rafiki yangu?
Kwa nini tu rafiki huyu rafiki wa Nancy? Unajua mimi niko upande wa Nancy kwa sababu ndio sasa anajua na anaanza kupata ukweli wa mambo.
Sasa Gidi, kama uko pande yake nikate simu, si ndio? Shortly nikate simu. Cause nothing you are helping me.
No.
Yeah.
No, it's not.
Nikate simu, nikate simu na ishe hivyo.
No. No, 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 no.
Hiyo si kusaidiana.
No, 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 no.
Nimepiga simu tusaidiane ndugu.
No, no, no. Anthony, I'm trying to help you, yes, but najaribu tu kuelewa ukweli wa mambo kwa sababu nimesikia upande wa Nancy na upande wa Nancy iko na maswali mazito kushinda upande wako kwa sababu ameuliza swali nzuri sana. Hata kama ulikuwa unataka msaidizi wakati mmetengana pale, mbona tu uchukue rafiki yake? Hapo ndo nimesema niko na yeye kwa hilo swali. Mbona tu rafiki yake?
So am I stranded?
You are not stranded.
I'm asking you, niko stranded, si ndio? Yeah?
Wololo. Sasa
Unajua yeye anakuanga na maspidi Gidi yenye imsaidie, alafu baadaye anakuja kurealize.
okay.
Sasa wacha akate hiyo simu cause yeye ndiye alitaka patanisho, si mimi.
Okay. Okay. Haya Nancy, tufanye hivi eh? Unajua nyinyi wote mlikuwa na hasira wakati mmoja eh?
Yeah.
Na mmetoka mbali kwa uhusiano eh? Na huenda labda hii tu ni majaribio. Nancy, fanya hivi. Kuna vile unaweza tulia kidogo ufikirie hii maneno yote, labda hata kama ni siku kadhaa ama miezi kadhaa, alafu kisha baadaye uamue kama Finally unarudiana na yeye ama unatengana na yeye. Inaweza kuwa sawa hivyo?
Si rahisi.
Si rahisi.
Juu yale
Lakini kuna uwezekano, hata kama ni ngumu, lakini kuna uwezekano.
Wacha aendelee na Eva tu, aishi na Eva.
Msimamo wako ni kwamba achukue Eva, aishi na Eva.
Gidi, Gidi. We Gidi,
Yes, Bwana Anthony, namalizia patanisho tafadhali. Time imeenda sana, tunamalizia.
wacha nieleze hivi. Mimi nilimueleza vizuri nikamwambia mimi na Eva tumetengana na nimefunga hiyo biashara hivyo, mpaka nikakuja nikamueleza, tukaita tena mzee wa mtaa nikamwambia huyu Eva rafiki ya Nancy, nimekata uhusiano na yeye.
Haya. Haya, Bwana Anthony.
Yes sir.
Tunamaliza patanisho. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Nancy, tafadhali mwambie.
Nancy mimi namwambia tu yeye ni mke wangu na atabaki mke wangu licha hata kama nilimkosea.
Na, Bwana Anthony.
Mimi nitaendelea kumfuatilia nirudi mpaka nipate suluhisho. Kozi mimi nilitaka kuishi na yeye na ningependa kabisa hata kabisa hata kabisa hata kabisa hata kabisa.
Okay.
Lakini bado yeye ni mke wangu na nampenda na namheshimu.
Haya.
Kweli tu hata kama nilikosa.
Asante sana, asante sana. Haya, Nancy. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Anthony, mwambie tafadhali.
Sina maneno yenye naweza mwambia, nilimpenda lakini akakataa kupendeka, wacha aishi.
Aishi maisha yake. Haya, poleni sana na asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo, na nawatakia kila laheri katika msimamo ambao mmechukua pale, eh? Haya, Mungu awabariki.